Kuna wakati jamii inapitia mjadala mgumu na bado yasiweze kupata majibu na kuacha mambo kama yalivyo, lakini kuna muda hii mijadala migumu inabidi ipewe nafasi ili kuleta majibu ya kudumu.
Siwezi kuwa upande wa kike ama siwezi kuwa upande wa kiume, kwa sababu vitu vinavyonifanya niitwe mwanamke nimevikosa na vitu ambavyo vinanifanya nikamilike kuwa mwanaume pia navikosa.
Leo ninaye Baby Msamba ambaye anaturambaza katika harakati zake za kupigania haki za watu wenye jinsia tata. Tafadhali mtazamaji, mjadala huu hauhusishi watu ambao wanabadili jinsia zao kwa matakwa yao wenyewe. Mimi ni Hadija Khalifa, karibu.
Sina jinsia ya kike wala sina jinsia ya kiume. Wamama, naomba nisaidie ili niweze kutoa watu wengine ambao kama sisi, wengine wanajificha, wananyanyaswa huko.
Siku ya kwanza nilivyojitokeza hadharani katika mchakato wa kura za maoni UWT kupitia Chama cha Mapinduzi, mapokeo yalikuwa ya aina nyingi nyingi. Kuna ambao walipokea hii habari kwa huzuni sana, kuna ambao walipokea hii habari kwa kucheka sana, kuna ambao walipokea hii habari kwa kujitafakari sana, kuuliza kwamba kumbe katika dunia kuna viumbe wa aina hii.
Hapo ni kwenye kinyang'anyiro cha kusaka ubunge. Je, katika hali halisi ilikuwaje?
Watu walinipigia simu wengi sana, wanatoka nje kama Canada, kama wapi, nao ni Watanzania. Wengine walikuwa wako Uarabuni, walikuwa wanapitia changamoto kama yangu. Lakini kwa sababu halikuwa hajawahi kutokea mtu wa kusemea hii changamoto, waliamua tu kuondoka kwenda kuishi nje kimya. Kwa sababu hii ni mila na desturi zetu ndio zinazobana watu wasiongee mambo haya katika hadhara.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Ukiangalia ili mwanamke aweze kuitwa mwanamke, lazima vichocheo vya kike vitakuwa juu, kwa maana kwamba atakuwa na ngozi laini, atakuwa na matiti na vinginevyo vinavyomtambulisha kwamba yeye ni mwanamke. Na ili mwanaume aweze kuitwa yeye ni mwanaume, lazima vichocheo vya kiume vitakuwa juu. Na nikikuangalia hata una tofauti yoyote, unafaa kabisa kuitwa dada na shikamo dada. Yaani ni kitu gani ambacho unapambania hasa?
Naonekana nina muonekano na haiba yangu ni kama ya mwanamke, lakini sina vitu ambavyo vinanifanya nifikie sifa ya kuitwa mwanamke.
Ni vipi hivyo vinavyokufanya usiwe na sifa?
Kulingana na madaktari walivyokuwa wanaita taarifa za vipimo, mimi nimezaliwa sina mfuko wa kizazi, nimezaliwa sina ovary kama wanawake wengine walivyo, nimezaliwa sina mirija ya uzazi kwa upande wa mwanamke, na kwa upande wa mwanaume ni same applies kwamba sina viungo ambavyo vitanifanya mimi nionekane kama mwanaume. Kwa hiyo kinachowachanganya watu zaidi ni hata the way labda navyoongea.
Nimekaribishwa nyumbani kwao Baby. Lengo kuu la kufika hapa ni kutaka kufahamu ni panda shuka gani ambazo amezipitia katika makuzi yake Baby.
Mpaka amekuwa mkubwa ana miaka kama 6 7, mimi natembea naye tu popote anapoenda, ili mradi tu asipate ule usumbufu kwamba huyu mtoto hebu tukamchungulie. Na kuna waliotamani.
Ilikuwaje ukaamua kuchukua mwelekeo wa kike?
Mwelekeo wa kike nimeuchukua kwa sababu nikiangalia maumbile yake alikaa kama mwanamke.
Katika makuzi watu wanatamani kuanzisha mahusiano na Baby. Katika hiyo hatua wewe ulimsaidiaje Baby kuvuka katika hiyo hatua kufuatwa na wavulana?
Kuvuka katika hiyo hatua, nilichomsaidia mimi kama mzazi, akija akinisimulia hali kama hiyo, nimempata mwenzi wangu ananihitaji, namwambia mwambie ukweli.
Kuhusu unyanyapaa, bibi ameshakutana na unyanyapaa mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa ni kutoka kwa majirani, mara ya pili ilikuwa kutoka kwa ndugu ambaye tunachangia damu. Na baada ya pale tulienda kuripoti dawati la jamii pale polisi, na walichofanya pale waliwashauri wale watu, sababu wote walikuwa ni wanawake, wakaambia na nyinyi ni wanawake, kwa hiyo hili jambo mnalolifanya si zuri.
Mwinjilisti wangu aliniita baada ya kusikia hizi habari, maana alikuwa hafahamu kabisa. Lakini baada ya kusikia hizi habari aliniita. Yeye alichoniambia ni kunipa moyo mimi na kunipa moyo wa kuendelea kuongea ili kusaidia wengine.
Katika harakati zako umeamua kutumia ulingo wa siasa. Tuambie umekunufaisha vipi, na kwa ufupi sana turambaze.
Ilikuwa rahisi kiasi gani kufikia mpaka hapa ulipo?
Mimi niliamua kutumia jukwaa la kisiasa kwa sababu pale kuna watu ambao wana mahitaji maalum, wenye ulemavu, wenye uhitaji, nao wanapewa nafasi katika kuwasilisha hoja zao.
Unatamani kuona nini kinafanyika kwa watu wanaozaliwa na jinsia tata tangu wakiwa katika umri sifuri?
Wafanyiwe monitoring kuanzia wakiwa wadogo, kuanzia vipimo, kwa sababu hili swala linajumlisha sehemu kama tano: daktari wa vichochezi, daktari wa uzazi na wanawake, daktari wa watoto, daktari wa mfumo wa mkojo yani urology, na mwanasaikolojia na mwanasheria, watu kama sita. Wale watu wafuatiliwe, hata atakapokuja kuwa mkubwa, mtu anaenda kufanyiwa operation akiwa amesaini kwa mwanasheria kwamba nimekubali mimi kwenda sehemu fulani.
Na kwa nukta hiyo, mtazamaji, sina la ziada. Mimi ni Hadija Halifa, kwa heri.